Hey, people, kwenye kikao cha kijanja, Rais Papa chemchem ya mzuka.
East Africa, hii ndo kitu mmekuwa mkingoja au vipi?
Papa anapata nafasi ya kupiga stori na mastaa. Kwanza, siri za wasanii zilizobaniwa zinajulikana, mastori kibao ya mziki na mastaa. Papa na Mastaa, show yako ya kibabe.
Sasa wacha iendelee, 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 huduma iendelee.
Okay, kwenye kikao cha Papa na Mastaa ile kama kawis, kama jinsi unavyojua, kama mila kama desturi, tuko naye mkali wao Hopekid, msanii ambaye anafanya nyimbo za Injili. Hopekid, mtu wangu, inakuwaje?
Fresh kabisa.
Nafurahi ume take your time bro na ukafika kwenye kikao cha Papa na Mastaa.
Asante.
Yaani mbona mtu ambaye kama vile akuelewi Hopekid, hebu muelezee kwa haraka haraka Hopekid ni mtu gani?
Hopekid is a new school dancehall artist. Basically nafanya mziki za dancehall. Nimeshindwa jina ya Kiswahili ya dancehall, but nafanya mziki za dancehall. I'm born again and Hopekid definitely in a nutshell is a young man serving a big God. Yeah.
Hebu kwa haraka haraka tueleze mbona dancehall? Kuna mifumo mingi sana ya muziki, kuna bongo, kuna muziki kama vile kapuka, kuna muziki kama vile reggae. Mbona ukaamua kufanya gospel ya dancehall?
Sio dancehall, ni new school dancehall.
New school dancehall.
Basically, I'm a pioneer of new school dancehall. It's a fusion of R&B na the Jamaican slang patois. So ni vitu mbili nilisema wacha nishikanishe. I'm a big fan of R&B, but also I'm a big fan of patois, the Jamaican slang. So nikasema mbona nisifuse hizi vitu mbili, being brought up in a reggae community, nifanye something different. Then I introduced to Kenya something called new school dancehall. It's more of a feel good music but with a Jamaican accent.
Nani alikuvutia kufanya huu muziki sasa, huu mfumo mpya wa muziki?
My dad was a big fan of reggae. Niligrow nikisikiza kina Cocoa Tea, sijui kina Calypso, kina nani. So every weekend my dad was home, hayuko job, alikuwa anasikiza ase. So ni kitu niligrow nayo. By the time nakam kudiscover what I want to do in music, I was so much soaked into patois. So and me being a fan of R&B, kasema wacha ni introduce kitu mpya. Ndo nika introduce hiyo new school dancehall.
Okay, muziki kando, tuweke kando muziki. Unafanya kitu gani apart from music? What are you doing?
I'm a brand ambassador of Autism Lights, trying to advocate for the rights of these kids and the government to pass the bill whereby they can build facilities za kushughulikia watoto, manake raising a kid ama catering for a kid with autism, it can go up to 20,000 a month. Na unapata a lot of people don't work. Mahitaji yao na dawa zao za kuwa control zinaweza go up to even 50,000 a month. It's very expensive. And unapata wengi, if you go into some parts of Kenya, these kids are being burnt alive. Wanachomwa, wengine wanafungwa kwa misitu, wanyama wanawakula kama sacrifice. A lot is happening, worse things are happening. They are being, wanachukuliwa kama disgrace, wanachukuliwa kama watoto hawafai kwa community. So msee akiwa na mtoto ako na autism, unapata anafichwa mara mingi, wageni wakiwa hayuko, anafungiwa kwa room fulani. So basically you are trying to advocate for them so that the government passes a bill that caters for them. Wanawekwa kwa budget ya Kenya, facilities na centers za autism ziweze kujengwa mingi Kenya, whereby a parent anaweza peleka mtoto wake somewhere na aende ahudumiwe.
Oh, kuna uwezekano ukawa unafanya kitu na Vivian kwa sababu nimekuona kwenye Insta, ulikuwa umetupa picha yako pale, ulikuwa umepost pale, alafu nikaona kama mnaona kitu fulani amazing.
We should do, actually, the last time tulipatana tulisema we should do something together, because at the end of the day we are here for music, so who knows? Yeah.
Alafu kwenye Groove Awards kule niliona kwamba ulikuwa na msichana fulani kwenye Insta yako umepost pia. Sijui anaitwa jina yake imenitoka, lakini labda angeweza kuwa pia mnafanya kazi ama ni mtoto soki kwako.
Ni rafiki yangu anaitwa Hasni.
Uona date?
No, we are not dating with her.
Lakini au date wewe mwenyewe.
No, I'm not dating.
Kitu gani kinafanya Hopekid aogope kabisa kudate?
Siogopi kudate. Ni vile sijakuwa ready kudate, si ati naogopa. Sijakuwa ready kudate, na it's not good to do something out of peer pressure. Unapata una waste ya mwenzako time. So when you're ready, I think when you are ready, you are ready, and when you're not ready, you're not ready. Yeah.
Hopekid mtu wangu, wewe na mtu kama vile DK kwenye beat marafiki sana, ni mna karibu sana. Sije kuwa na ukaribu wote kati ya wewe na msanii mwingine wa gospel, kwa nini?
DK tumelelewa naye from childhood. I think tukiwa primary school tumegrow na DK. Our mothers were good friends, so tumegrow naye, is like a brother to me. So that's why is mali niko yuko, mali yuko niko, sisi tu ni marafiki wa karibu, ni kama ndugu.
Yeah.
Okay, so mali yuko wewe mwenyewe unakuwepo na pia ni marafiki kutoka utotoni.
I'm under pressure.
Nadhani kwamba like collabs zinaua muziki.
No, as you zinajenga because you are uniting different fan base with another fan base. So zinasaidia sana.
Msanii mgani right now kaanza kupanga collabo utasema ah, nataka kufanya na msanii kama huyu?
Wenye nafikiria nimefanya nao maybe across Kenya naweza penda kufanya kazi na Chris Martin.
Nasema nchini.
Nchini, I think wale ningependa kufanya nao nishafanya nao, ni vile tu sijatoka but zinaenda kutoka.
Okay.
Yeah.
Talking of Hopekid, wewe ni msanii mmoja hivi na kuangalia sana, uko na potential, lakini mwanangu, to me controversy, to me kiki kupush mziki, kwa nini?
Because mi niko hapa tu kufanya mziki. Mi nikisema nafanya kiki sasa unapata tena mi si mwanamziki. Itakuwa sasa mi ni ringtone, mi si mwanamziki.
Talking of ringtone, nimeona kwenye mabango mtu wangu anatafuta bibi and stuff like that. Why do you think the guy is looking for a wife na kwenye mabango?
Maneno ya ringtone ni ngumu sana. Ni rafiki yetu, ni ndugu yetu mkubwa, hatumuelewi kabisa pia sisi.
Okay, Ringtone namfuatilia sana Ringtone Apoko, msanii ambaye anafanya mziki wa injili kama wewe, si ndio? Huwezi kufanya naye collab kwa nini?
Naweza, kwanza naweza penda sana kufanya naye because at the end of the day he respects his work. Yeye ni mtu akisema anafanya kitu anafanya. He respects his work and whatever he puts outside there.
Kwenye gospel scene right now tunapoona wasanii ni kama wanafanya injili, ni kama wanafanya secular. Mimi ninapoangalia mimi mwenyewe, kwa sababu kuna watu kama vile Willy Pozze ni mfano mzuri, ameonekana kublend mziki wa gospel na mziki wa secular. Unadhani trend ikoje? Kama msanii wa injili, how do you feel kuwa na msanii mwenzako wa gospel anafanya ngoma na ambazo ni secular?
Stand yake hatujui manake hajatangaza. Hajatangaza ama anafanya gospel ama anafanya secular, hatujui. But at the end of the day I respect him as an artist with the decisions he makes. Yeah.
Showbiz, showbiz, little youth people done when your man and drama.
Okay, talking of controversy mbaya ama bloggers kuandika watu vibaya, wewe mwenyewe ni victim wa vitu kama hizo, okay? Kuna watu ambao waliweza kuandika vibaya way 4 months back, way back in February kama sikosei, alafu ikawa like ni kama wewe na DK kwenye beat mnachonganishwa kwenye story ambazo hazielewi. Labda mnaongea kitu gani kuhusu na ule mwanamke ambaye alitokea na kusema hizo claims? Mnaongea na yeye and stuff like that, ama like DK kwenye beat anaichukuliaje story yote nzima?
Yeye atakuja kujibu but kwangu mimi I think the whole story was resolved in a way mannered way. Tulikaa chini both parties, whoever wrong do aka apologize and tuka move on. Yeah.
Kuna uwezekano huyu mwanadada alikuwa anataka kiki kutoka kwako
Nini ingine watu wanatafuta? Si ni kiki tu. Yeah.
na aliipata?
Nyi ndo mniambie. Nyi ndo mniambie.
Hey, mtazamaji wetu ni kwamba hakujui kutoka kwenye msanii yoyote, hakujui kutoka msanii yoyote kwenye Papa na Mastaa kosa kupiga voice kwenye ngoma yake. Hopekid, hebu fanya kama vile majanga fulani kwenye ngoma yako.
Unataka ipi?
Ngoma yote tu ambayo unaizimikia.
Daddy, daddy, control me, control me, yeah. Daddy, daddy, control me. Yep.
Hatari mtu wangu.
Daddy, daddy, control me, control me, yeah. Daddy, daddy, control me, control me.
Radio Jambo na Rais Papa, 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 Rais Papa, Papa, chemchemi ya mzuka.